Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Na Boniface Pawasa kutukumbusha kidogo, kwa muda mrefu Waarabu sasa wamekuwa wakiteseka wanapocheza na Simba ama vipi? Na Simba na Al Masry. Bwana Boniface Pawasa, habari za kwako?
Salama salama, habari za wakati huu?
Bwana salama kabisa, unasikika live. Simba na Al Masry vipi? Kuna mtetemo wowote kwa Simba katika mchezo huu au unaupimaje?
Mimi kwangu naiona Simba inaweza inakwenda kufanikiwa kama tu mwalimu wao ataweza kuifanya study ya game vizuri. Unajua nowadays mpira umebadilika, mpira umekuwa sana huku, umehamia sana darasani, lakini umehamia sana kwenye kiwanja cha mazoezi kwa maana ya kutengeneza mpango mkakati kutokana na falsafa ya mwalimu. Lakini tunacho kitu ambacho kiufundi lazima tunasema walimu kwamba opponent give you a session, yani adui yangu ananifanya mimi nitengeneze mpango mkakati wa kwenda ku approach. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza, lakini la pili niseme tu ni kwamba kwa miaka mingi Simba walikuwa wakifanya study ya kuweza kucheza na timu za Kiarabu kwa sababu tumekuwa tukipata bahati, sisi tunacheza, tumepata bahati ya kucheza nazo na tunajua timu special zinazotoka katika nchi ya Masri, aina ya wachezaji wake Al Masry hawatofautiani sana na vile unavyoona wanavyocheza Zamalek, wanavyocheza Al Ahly, lakini ni ubora unatofautiana. Mimi niseme naiona Simba inayoimarika siku hadi siku, naiona Simba ambayo wanajaribu kuweza kureach kitu kinaitwa objective yao kwa maana ya falsafa ya mwalimu, mpango kazi wa mwalimu, lakini kikubwa ni lazima kwanza kuwapa tahadhari ya kuweza kufanya study ya kuweza kuangalia Al Masry hadi wanafikia hatua hii, game zao za nyuma wamefanyaje, wana staili gani ya kucheza. Lakini mara nyingi timu nyingi za Kiarabu zimekuwa zina staili ya kwenda kutengeneza tunaita sasa hivi kiufundi tunaita mid block, kutengeneza ulinzi zaidi kwenye mechi za away na kwenda kufanya high press kwenye mechi za nyumbani, na maana kushambulia zaidi kwenye mechi za nyumbani. Mimi ninaamini kwa ubora wa wachezaji mmoja mmoja unavyozidi kuimarika kwenye timu ya Simba, lakini vile vile kwa ubora wa mwalimu na utulivu na passion na discipline aliyokuwa nayo ya mchezo, inakwenda kuiona Simba inakwenda ku qualify kwenye hatua ya nusu fainali.
Boniface Pawasa, wewe ni kocha na ulishawahi kucheza wakati huo Simba na mkafanikiwa kuitoa Zamalek. Hebu tuambie mlifanya nini na unakumbuka kipi katika ule mchezo, na labda katika hilo una rai kwa Simba katika mechi hii?
Cha kwanza nidhamu ya mchezaji, nidhamu ya uchezaji ndani ya kiwanja, kuheshimu mpinzani wako. Waarabu, especially hawa wa Masri wanayo aina mbili za uchezaji. Sisi tuliwafanyia study Zamalek, dakika 15 za kwanza wanakuja kufanya attacking ili waweze kupata goli la mapema ili iweze kuwaongezea confidence. Baada ya hapo wanakuja kuprocess mpira, wanatunza mpira. Ina maana wameshatumia nguvu sana, wanakuja katika high press, wanafanya pressing, wanawashambulia dakika 15 20, then baada ya hapo wanagawa katika dakika zile 45, wanazigawa katika kipindi dakika 15 15 mara tatu. Kipindi cha dakika 15 za katikati wataprocess, watakuja tena kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye dakika 15 za mwisho ambazo ndio tunakwenda kwenye dakika 45, ili mradi wanataka waende half time wakiwa wako safe. So mimi ninachoweza kutoa tahadhari yangu kwa Simba ni kuweza kuwa watulivu katika kila mchezaji kucheza katika nidhamu kwenye eneo lake katika dakika 15 za kwanza, lakini pia na wenyewe wajue kwamba hawa dakika 15 za kwanza watakuja kwetu kwenye hafu yetu. Hichi ndio kipindi cha sisi na sisi kutumia magepu yao kuweza kuwaattack dakika 15 hizo za kwanza, ili sisi tuweze kutengeneza uhakika wa kuwa na matokeo mapema. Kwa hiyo sisi kiukweli niseme tu cha kwanza ilikuwa ni nguvu kazi au mpango mkakati wa wachezaji kwa dhamira ya kutaka kufanikisha malengo baada ya kukua muda mrefu tumekuwa kama wateja, tulikuwa tunaonekana kama wateja na hizi timu. Kwa hiyo kwanza ilianza moyoni mwetu. Kwa hiyo kwanza inatakiwa ianze passion kwa wachezaji. Wachezaji wanatakiwa wajiulize wao wataifanyia nini Simba. Sisi tulisema sisi tutaifanyia nini Simba, na kweli tukafanikiwa kumtoa Zamalek. Kwa hiyo wao wachezaji kwanza wachukue jukumu, ila Simba ni kazi yao. Simba ni taasisi ambayo wao ndio wamepewa majukumu ya kuweza kuiwakilisha. Kwa hiyo wao kwanza wataifanyia nini Simba.
Baadaye Simba tutaangalia wanafanya nini kwa wachezaji, mambo ya bonus na another stuff all that.
Bwana,
Lakini kwanza jukumu linatoka moyoni kwa wachezaji, wao wataifanyia nini. Kwa hiyo machozi, jasho la damu, kila mchezaji kujitoa kwa 100% kwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Hiyo ndio inaweza kutengenezea umoja, upendo na mshikamano na kuhakikisha kwamba wanatamani kuweza kufika au kuandika rekodi mpya ya timu hii ya Simba ambayo wao imewapa heshima kubwa zaidi.
kwa uchezaji wa Jean Charles Ahoua, jinsi ambavyo anacheza na sasa amefunga penati pia zaidi. Kuna baadhi ya watu wanaona kama vile yeye ufungaji wake ni penati tu. Wewe kama kocha unamzungumziaje mchezaji hivi, ana kipi ambacho kinaisaidia zaidi Simba?
Ukiangalia in terms of football, kuna sisi kwenye football sasa hivi hatuangalie individual players. Tunakuja out of individual players kwenye kujenga timu tuna kitu kinaitwa individual, kuna kitu kinaitwa unit, kuna kitu kinaitwa team. Sasa ukiangalia individuals, he is a good player by the way. Ukiangalia tactical ability yake, tactical discipline yake, anavyokaa kwenye eneo lake wakati timu haina mpira. Lakini tunaangalia kikubwa kwenye football tunasema without and with, kipindi ambacho timu ina mpira na kipindi ambacho timu haina mpira. So kama mwalimu anamuona kwenye kipindi vyote viwili hivi, ndio umuhimu wa mchezaji huyo kuwepo uwanjani. Unless otherwise tunabaki kwenye porojo. Lakini kusema ukweli ni kwamba kipindi muhimu zaidi ambacho tunamhitaji Jean ni kipindi ambacho timu imepoteza mpira. Kama ana walakini, kama haonekani wakati timu haina mpira, hapo ndio tunaweza kuanza kufanya mahesabu ya kuweza kuanza kumjaji. Lakini ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri in terms of kipindi ambacho timu ina mpira. Mimi kwangu kipindi ambacho timu ina mpira namuona ana perform vizuri, anakuwepo kwenye maeneo, anachangia kwenye assist. Mwanzoni mwa ligi nilikuwa namuona, lakini ni labda tumekosa kuona ule ubora wake aliyokuwepo ASEC, lakini inategemea na falsafa ya mwalimu. Inawezekana ubora aliyokuwa nao ASEC unaweza ukawa unaonekana tofauti kutokana na aina ya muundo wa mwalimu au majukumu ya mwalimu aliyompa. Inawezekana mwalimu huyu amempa majukumu kutokana na maeneo, kwa sababu uwanja umegawanyika katika viwanja vidogo vitatu kwa mapana na marefu, kitu ambacho watu hawawezi kuliangalia. Kwa marefu tuna uwanja wa namba 1, namba 2 sehemu ya katikati, namba 3 sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mapana tuna uwanja kwenye half yetu, kuna eneo la central mid, tunaita mid, kuna low block, kuna mid block na kuna high press. So tunajaribu kuangalia mwalimu amempa majukumu yake kutokana na role au eneo gani anaocheza na anatimiza majukumu yake. Kwa hiyo mimi kwangu ni mmoja kati ya wachezaji bora, lakini ninachoweza kumshauri ni kwamba tunahitaji kuona ubora wake zaidi ili tuweze kuona Simba inafanikiwa kwenye malengo yake au kufika katika hatua ya mbele zaidi na kuondoa hilo jina la Mwakarobo ambalo wamekuwa wakipewa. Kwa hiyo ubora wake unatakiwa uonekane kwenye dakika 90 na ubora wake usiendelee tu kuonekana kwenye hatua, kwenye hilo pigo la penalty, kwa sababu ni pigo ambalo kwa mtu yoyote ni rahisi kuenda kufunga. Ili tuweze kuthibitisha ubora wake, mimi naweza kusema labda Watanzania wanajiuliza, wanataka wamuone ana participate kwenye movement, kwenye magoli ambayo yametokana na movement na sio aina ya magoli hayo. Kwa hiyo hili ni challenge kwake, na tukiwa kwa viongozi pamoja na benchi la ufundi wakae naye chini waweze kumuonyesha kwamba unaitakiwa kuwa bora zaidi ya hapa, ili tuweze kuona ile thamani ambayo tulifanya sisi tuweze kukutoa wewe sehemu moja na kukuleta hapa. Lakini mimi kwangu, unless otherwise, ni moja kati ya wachezaji wazuri, umri wake bado mdogo, na kaja kukutana na combination ya timu ambayo inajengwa, hatuwezi kupata 100% kwa mwaka wa kwanza. Ninafikiri labda tumpe time.
Okay, tumpe time. Tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu haya, Boniface Pawasa, kwa mtu ambaye anakusikiliza katika kombe la shirikisho Simba na Al Masry, unaiona Simba nusu fainali?
Ya, bila shaka, bila shaka. Lakini tu tahadhari yangu inakuja kwenye tactical discipline, kuwaheshimu wapinzani na sio kuwabeza na tayari kuendelea kukaa kwenye mitandao ya kijamii kusema Simba imeingia nusu finali. No, tunahitaji jasho litiririke ili tuipate faida au faraja ya nusu finali. Na jasho hili kutiririka ninatakiwa ni kuanza kwa workshop ya benchi la ufundi, kuweza kukaa na wachezaji darasani, kufanya analysis ya kina kabisa jinsi gani wanacheza, who the strong point yao, ubora wao uko wapi kwenye kushambulia, ubora wao uko wapi kwenye kudefense, ubora wao uko wapi, wachezaji gani wao muhimu, wachezaji gani wao ni bora, who the key players, Defending ways, midfield ways and attacking ways. So tunawawekea hawa harati, then tunatengeneza mpango mkakati yakinifu wa kuweza kuhakikisha kwamba Simba inafika katika hatua ya nusu fainali, lakini si kazi ndogo. Niwape tu tahadhari Simba kwamba ni lazima jasho limwagike ili tuweze kutimiza malengo, lakini naiona Simba kwenye hatua ya nusu fainali.
Basi tunakushukuru sana kocha Boniface Pawasa.